Kama kuna mtu yuko Tanzania anakaa karibu na Konde Village, anasikia kelele za shangwe, asishtuke sana au asijiulize sana ni kelele za nini. Hizo ni kelele za ushindi, kama ngoma moja ya gospel inavyosema. Hizi ni kelele za nini? Kelele za ushindi. Yes, hizo ni kelele za ushindi bana. Hii ni mara baada ya Davido, msanii kutoka Nigeria, kuonyesha mapenzi yake ya wazi wazi kwenye ngoma ya Harmonize, nazungumzia Single Again. Afu kizuri ni kwamba si Davido peke yake, bali ni Davido na mke wake. Sijui unanielewa ninachokuambia hapa, yani kwamba Chioma na Davido wote wanaupenda wimbo wa Harmonize Single Again. Ndo utajiuliza swali sasa, hawa wanandoa wanapenda vipi Single Again? Ndo maana wanasemaga Konde Gang for everybody. Yes, Harmonize bana ameshare story hii nzuri sana kuhusiana na muziki wake kupitia Insta story yake, akionyesha ni jinsi gani Davido amedata mazima na ngoma yake. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Binti Jerry. And of course leo niko hapa kukupa story ya Harmonize pamoja na Davido kutoka nchini Nigeria. Sasa kama nilivyokuambia kwamba Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye ametuwekea Insta story pale, ameweka DM ya Davido ambapo inaonyesha Davido alichokisema kuhusiana na wimbo wa Harmonize. Hii inaonyesha ni kama alikuwa na reply kwenye Insta story kama sijakosea, kama unavyoona hapo, alafu akaweka emoji ya fire, alafu akaandika me and my wife love this song, yani mimi na mke wangu tunaupenda huu wimbo. Lakini hapo chini Harmonize akamjibu kwamba God bless this beautiful family. Akaweka emoji za love on fire, yani Mungu aibariki familia hii nzuri. So yeah, Harmonize ameona mimi siwezi nikafurahi peke yangu ndugu zangu, wacha niwawekee hiki ambacho nimekutana nacho kwenye DM yangu. So ametuwekea pale kile kitu ambacho Davido alikuwa amemwandikia, yani Davido amedata na ngoma yake ya Single Again. Oh my God. Oh yes, oh yes. Huyo ndo Harmonize bana. Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wanapambana, mapambano yake yanaonekana. Sasa hivi tunavyoongea yuko zake nchini Marekani kwa ajili ya tour yake, ambapo Single Again ni ngoma ambayo imemfanya afanye tour pia. Ni ngoma ambayo anaipraise yeye mwenyewe, anaamini kwenye Single Again, yani anaiamini sana ngoma yake ya Single Again. Ndio maana ameipa short film kwa mara ya kwanza kwenye historia ya muziki wake au historia yake ya kufanya mambo ya entertainment. Ndio amekuja na short film. Nafikiri ndio mara ya kwanza anaigiza. Ukimuona kule unamwona kabisa, yes, this is a first time, lakini pia he killed it. So yeah, Harmonize anazidi kuipraise Single Again, ngoma ambayo ina mambo mengi sana ambayo imeyafanya kupitia muziki wa Harmonize, lakini pia imeweka rekodi nzuri kule TikTok, ina zaidi ya challenge milioni 1. Sio kitu kidogo ujue, eh? Sio kitu kidogo kabisa. Na kama unaona kidogo, fanya na wewe. Watu milioni 1 uwashawishi wewe wacheze wazo lako wewe. Wewe ni nani? So unatakiwa ujione kabisa you are chosen one. So Harmonize amefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwenye hilo, lakini pia ni ngoma ambayo kuna kipindi fulani ilikuwa most Shazammed song, yani ni ngoma ambayo inatafutwa sana, na hii nafikiri imetokana na kuchezwa sana mitandaoni na nini, uko Instagram, Facebook, Twitter au TikTok au Snapchat. So mtu anakutana nayo anasema okay, Single Again, Single Again, I wanna know this song, anaenda kuishazam. So ikawa imeshazamiwa sana kwenye nchi mbalimbali, sijui Zimbabwe, Zambia, Tanzania, Kenya, Uganda, Malawi. So bado Harmonize anazidi kuwa grateful na ngoma yake ya Single Again kwa sababu inampa kelele za ushindi kila siku. Hivi leo tunavyoongea yuko zake nchini Marekani akiwa anajiandaa kwa ajili ya tour yake ya pili, I mean tour, sehemu ya pili ya tour yake. Sehemu ya kwanza ya tour yake ilikuwa mjini Arizona na alifanya sold out, ilikuwa nzuri sana chini ya usimamizi mzuri wa DJ Storm. Lakini sasa hivi anakuja na tour nyingine pale Indianapolis na watu washaambiwa kaeni tayari jamani, mtu anakuja kufanya majukumu yake ambayo yamemleta nchini Marekani. So Harmonize nafikiri yeye pia anashuhudia mazuri ya ngoma ya Single Again ambapo inazidi kumfanyia mengi mazuri kwenye huu muziki wake. Unajua rekodi iliyoweka, lakini pia yeye mwenyewe mapokezi ambayo anaona anayapata huko mtaani ni makubwa sana. Leo hii mtu kama Davido anakuambia kwamba anapenda wimbo wako. Yo man, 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 come on, can you cry? Oh, don't cry. You deserve it, Harmonize. You deserve it, my brother. Kwa sababu we all know unapambana, so you deserve it. Na si wewe tu, lakini tu I mean, kama Jakaya Mrisho Kikwete, mheshimiwa huyu alivyokuwa anapenda kusema.
Unatutoa kimasomaso. Yes, unatutoa kimasomaso kama wananchi, tunafurahi, tunaona Harmonize anatuwakilisha vizuri, kwa sababu si watu wote wanaweza kufanya kitu kama cha kwako, lakini pia si kana kwamba wewe ndo unaweza sana. Nope, ni kwa sababu you are blessed. Kila mtu aliye blessed kuna vitu fulani ambavyo anatofautiana na wengine kabisa na vinakuja kwa upande wake exactly, kwa sababu he deserve it, eh? Au she deserve it, si ndio? Yes, Harmonize ni huyu ambaye leo amemkalisha Harmonize, I mean Davido, kwa kumpa ngoma ambayo ni pendwa kabisa. Watu wanajiuliza, oh, Davido si uko kwenye ndoa na Chioma, afu mnachotuchanganya ni nyinyi wote, mtu na mumewe au mtu na mkewe, mnaupenda wimbo wa Single Again. Na niliwahi kusikia phrase moja mtaani wanasema kwamba Single Again ni wimbo ambao unapendwa na watu ambao wako kwenye mahusiano. Sasa hiyo kitaalam sijui imekaaje. Watu tulio single aka tunaupenda lakini kama tumezidiwa sana na walio kwenye mahusiano. Nafikiri kitu anachokiimba huenda wengi wanakiexperience au wanapenda melody, wanapenda kucheza. Mama piano hayo mwenzangu, mama piano hayana mwenyewe hayo. Unaweza ukakaa zako ndani unasikia mama piano unacheza namna hii, huelewi hata umeanzaje kucheza, lakini ni hivyo, vibe ni for everybody, kama mwenyewe anavyosemaga Konde Gang for everybody. Haijalishi unatokea I mean gang gani, kama ni DMW gang, yani kwamba Davido Music Worldwide Gang, au unatokea gang gani sijui huko, lakini Konde Gang for everybody. Na nafikiri alikuwa na maana nzuri kwamba wanachokitoa wao wanatoa kwa ajili ya kila mtu na kila mmoja enjoy. Leo Davido ameonyesha wazi wazi ni kwa kiasi gani ameenjoy kupitia ngoma ya Harmonize Single Again. Yes, anazidi kutupa kila sababu ya kuendelea kusema Single Again ni ngoma ambayo Harmonize inampa deni kubwa sana, kwa sababu wewe mwenyewe ndo unatakiwa uje uivunje hiyo rekodi. Ni kweli Single Again imefanya vizuri, ni kweli watu wengi wanaipenda Single Again, lakini